Majina najiita Simba. Ruto ulisema mahaso utatubamba, lakini sasa hivi umetuachia chini,
Man.
Ashatuacha.
umetuacha kwa nini my guy?
Anashinda kutupatia hadi za hakuna, tutafanya itakuwa.
Angalia mabiashara zetu,
Anatupea hope zingine, hope
ulitupa mahopu mangapi?
Zingine hata hakuna.
mara serikali itakuwa ni ya mama mboga na wase wa nduthi hakuna.
Wasi wa ndudhi hadi wa leo hatujaiona.
Ona sasa hivi tunavyochomeka na majua hapa,
Jua inachoma huku
Sasa hata hakuna kitu.
hata kama ka kitu cha kuficha jua huku tuwekea. Ni nini umetufanyia mapro?
Hakuna kitu ametufanyia.
Ni nini umetusaidia?
Hatutaki hope,
Hope gani hizo
hatutaki
hatutaki
umetuweka?
Hatutaki hata matendo.
Ulisema we ni hustle.
Uliingia kwa kitu ukisema, kumbe ulikuwa unaingia kwa kitu ukitaka tu mali zako ziuko covered. Unaona, watu wanateseka huku nje. Hatuna kitu.
kani mafuta apunguze mafuta bei.
Atupunguzie hata mafuta jo.
Hata kushinda akituambia mafuta ina
Kama ndudi zenyewe alisema ndudi zote za mkopo. Sasa hata fanya mwaka moja watu wasilipe ndudhi.
watu basi.
Watu wasilipe ndudhi. Ndudhi saa hii ndio hiyo alileta ndudhi, ati ndudhi ya kulipa.
Mafuta ndio hiyo imepandishwa hivyo.
Saa hii ndudhi leo inalipwa 180, 190.
Nduthi ya kulipa, nduthi ni ya kulipa neite.
Kama sio hivyo ndudi apunguze hata ndudi hata kama mwaka moja.
Maisha imekuwa ngumu huku nje,
Watu wakosa kulipata ndudi, watu wasaidike. Ndio sasa watoto wanafungua shule. Watoto watu hapo watapata wapi do?
tunalala nje, tuna shida nje, unapigwa na baridi usiku eh?
Ndio hizo manyumba ndio hizo zinaenda mpaka juu. Watu wanateseka huku nje.
Watu wanateseka hapa nje ovyo
Maboya wanateseka. Hata Sakaja alitupima. Sakaja aliingia kwa kiti akatugeuzia. Hadi wa leo jo. Sakaja hata ukiingia tao mpaka wanafukuza watu. Watu wa chini na Sakaja aliingia akisema yeye ni Mungu mbwekse hadi wa leo jo.
eh?
Sakaja kwani uliingia kwa kiti wewe pia ugeuke kutugeuke man. Yote wanaumia jo.
Sakaja alitugeuzia huyo.
Hii serikali hii
Watu wanachaguliwa, hata ukiingia kazi
Ashatugeuzia.
hii serikali hapana.
kwa vijana watu wanachaguliwa kuchaguliwa. Watu wanaumia huku chini jo.
Uchumi serikali ya
Na wewe ni mtu ulifanya, ulisema ni hustle, ulikuwa ukiuza makuku.
Gachagua,
Na ni nini sasa unatuachisha hivi Ruto?
Usituache hivyo man. Sakaja wewe uliingia kwa kitu katugeuzia hadi wa leo jo. Mpaka tunakaa hata kama hata kuna serikali. Wewe uliingia huko maana hata hutaki kutuambia kube kunaenda, tukiingia tao tunabambwa, oh sijui nini.
Na hiyo kitu bado inaendelea.
Mpaka hata makarao wengine mpaka wako civilian, hata huwezi jua nani karao
huwezi jua na karao nani raia
nani mwizi.
Unateswa teswa tu huku.
wote wamevaa, na ukishikwa hapa
Watu wamevaa civilian na ukichukuliwa hapo hivyo unapelekwa mpaka nyuma mpaka huko chini mpaka Kigomba.
ukichukuliwa basi wanakuzungusha tao, wanakuitisha do.
Wanakuzungusha tao mzima yote, hizo ni gani?
Wanakwambia upigie simu familia yako warushe do. Sasa kwani walipi makarau? Na unyonge gani wanatuonesha?
Unaumia huku Sakaja man, hata wewe pia unafai kubonga man. Si hata uliingia kwa kitu tugeuzie.
Pia bei ya mafuta waangalie bei ya mafuta sana sana hapo, bei ya mafuta wapunguze hapo.
Ay, Sakaja acha kutupima man. Na hata president man jo, wewe uliingia hata kwa kiti man. Unatupatia maadi, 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 maadi tutafanya itakuwa hadi wa leo
Utuahidi maadi zingine hapo,
Hatujaona.
timizi hadi.
timize hizo ahadi zako, tuabiriria tu na tuabiriria
Yaani mpaka watu wazima wamekuwa kama watoto, mpaka tunashinda kwani Kenya mpaka Kenya ni kama ni hadithi.
Kenya ni yake.
Yeah.
eh.
Mpaka hata Kenya ni kama watu hata sijui Kenya watu wanaishi ni kama maforeigner, mpaka hata maforeigner siku hizo wanakuja huku, maforeigner wamekuwa wenyeji hata kutuliko.
Ndio wanaishi life poa kuliko sisi.
Sisi wao wako na pesa hata kutuliko,
Sasa tunashindwa.
Na wao ndo wanaishi maeste.
Kwani Kenya inaelekea wapi?
tunateseka, wao wako wanakaa maisha poa huku.
Na tunateseka tu huku chini man. Yeah.
Ah, hiyo si poa.
Ni mpaka lini? Na unategemea
Hiyo ndio ulileta hata inafanya hata watu wakose kulipata mwaka moja, hata miezi kama 5.
Kwanza mtu ajijenge nayo kiasi
Juu watu wasilipe. Watu wanalalamika hizo ndudi saizi zimekuwa hata saizi na nguvu. Watu wanageuziwa kwa wageuzia. Sasa hii ndudi unalipa 190 hadi wa leo jo.
Hadi wa leo. Ndio unalipa soo saba daily.
hiyo malalamishi mfikie hiyo.
Ya. Sasa ndudi unalipa so saba kwa miaka 2, unalipa ndudi daily.
Daily.
Na
Soo
Deile so
huwezi kosa.
saba.
saba na hata uipati yenyewe uipati, ni mafuta utaweka ama ni
Ya, sasa
Utalisha familia ama kwanza utaweka nduthi, utalipia nduthi.
uweke mafuta ama utalisha mafuta?
Sakaja maana ndio tuone manzejo. Usiingie kwa kitu wewe pia.
Ukiwa na dhao hakuna dhao, hakuna kitu dhao inafanya kwa nyumba, hata nyumba yenyewe unashindwa kulipa.
Ya. Sakaja ndio hata utuone man.
Jua venye maisha imepanda.
Sasa uliingia kwa kiti hata pia tukanyamaza, ukatuambia utatusaidia, ukatupatia paka hadi. Wewe pia uliingia kwa kitu ukatugeuzia.
Serikali, Ruto jaribu pia utupunguzie maisha.
Sasa wewe umetulia unasema watu wabambwe, ati hakuna mtu ati kukaa idle. Sasa mtu boy ataenda kutafuta job wapi? Ukiingia kwa wewe kazi kwa vijana,
Hakuna
Hakuna.
kazi kwa vijana, watu wanachaguliwa watu, wanachagua watu, wanachagua watu.
kazi kwa vijana, hakuna. Wanachagua kujuana,
Mpaka unapata hata wa kwetu hapo hayuko.
Mafami.
kujuana hapo.
Sasa hata ukienda huko naambiwa oe, sijui ufanyaje, sio ngoje sisi mpaka siku fulani ama tuwe punch. Sasa hiyo ni kazi gani? Hiyo punch yenyewe tutaweka unga ama
Kitu ya kwanza panja huna.
Nyumba
tutaweka hiyo?
Utabai ongo, utalipa na
utanunua ni nyumba utalipa ama
Yeah.
ongo ama kwanza Utabai unga.
Man, tunaumia huku chini manjo. Bana president tuone man, hata mafuta usidi kupunguze.
Tunaumia. Punguzie
Angalia
Sasa ubaya.
mafuta.
angalia angalia raia wa huku chini, si wa usidili na hao maraia wa huko juu.
Wakulima wadogo.
Angalia raia wa huku chini.
Si ndo tunaumia huku.
Umesahau na sisi huku chini.
Ulisaona sisi hapa ulituambia
Walituahidi serikali ni watu wa boda na wamama wa boga na hakuna hadi wale hakuna mtu wa boda ako huko kwa serikali
hadi wale hata sijaiona utimize.
Hakuna kitu kama hiyo.
juu.
Hakuna kitu kama hiyo sasa.
Hakuna mama wa boga ako huko juu.
Wewe unapunguza mafuta 5 bob tena unaongezea 10 juu.
Apunguza mafuta na anapandisha na 50.
Unapunguza mafuta 5 bob tena unaongezea
Anapandisha na
Unaongezea 20.
mafuta 20 bob.
50.
Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni kama kuenjoy Mkenya hiyo.
Hiyo nini? Hiyo
Wewe unafanya mpaka mabibi zetu wanarudi ocha.
Paka wanawake, paka watoto, paka wengine, paka wamechukua mashavu maana hakuna chakula.
Ay, my God.
hakuna chakula
Hakuna chakula.
Ndio hiyo rent iko juu.
Sio poa, my God.
Sasa hapa kuna shindwa utalipa rent ama utakula.
Ama ni mafuta utaweka kwa senke.
Ah, bwana hiyo msichana hata tuone manjo.
Hiyo
Hata tu hiyo ndio maana tunakata roho. Ndio unaona hata maboy wanaingia hata saa zingine hata crime man kwa sababu hakuna wera man.
Wanakuwa wezi.
Hakuna wera, ndo inabidi watu wanabidi wanaingia wanashika mavitu
Hakuna wera. Hakuna wera. Sasa unaona crime zimekuwa mingi hivyo.
Yeah.
Watu siku hizi wenye wako kwa jela saa hizi juu ya wizi ni wengi.
Wengi na ni mavijana.
wengi
Hakuna job, hakuna job.
Ni mavijana juu hakuna job.
Unataka kukula, una do ya kukula.
Una do.
Hakuna doa kukula.
Unataka kulipa keja, una jo, una.
Unataka kulipa rent, una do, utafanyaje?
Inabidi uingie wera mbaya.
Na ndio hiyo ndudu unalipa. Ndudu unalipa loan ndio hiyo. Sasa nashindwa.
Nduthi unalipa.
Unalipa road.
Mpaka watu credit saa zingine wanakukuja hapa wanakukuta.
Anakuja hapa anabeba senke.
Sasa unashindwa wanabeba nduthi. Sasa huwezi jua ni muizi ama ni mtu nini.
Wewe jua.
Mwingine juzi nilimpeleka hapa kwa ipo akataka kunigeuzia nduthi. Unaona ni boy boy. Hakuna kazi.
Hakuna kazi.
Hali hakuna, unaenda unasanya wadu zenye uko
Hakuna kazi.
Sasa mpaka crime mpaka inaongezeka.
nazo ukiwa umedhokoma.
Sasa nashindwa hii dunia inaelekea wapi? Tunakaa kama dunia kama on loan.
Iko tu hivyo. We Ruto, we sikia tu kilio tu yetu.
Ruto sikia kilio yetu.
Sikia kilio yetu vile ulivyotu
Tunakaa dunia on loan man.
Maisha bana.
Mpaka hata mpaka sio Wakenya wenyewe ni kama tu ma foreign, hata ma foreign wanaishi poa hata kutuliko.
Na si ndo
We sikia tu
mpaka hadi umewapa maidi.
Ukitoa idea utendeza tendeza maidia, sio unatoa idea kudanganya watu kama watoto.
we Ruto, sikia tu kilio ya Wakenya.
Ona unatoa ahadi unaofanyi, unatoa ahadi unaofanyi.
si kutuahidi vitu na ufanyi. Kazi ni kuongea na ufanyi, vitendo hakuna.
Hizo ni kazi gani sasa?
Ni kuongea tu lakini vitendo hakuna, kuahidi vitendo hakuna.
Sakaja naye aliingia kwa kita katugeuzia tena, ndio huyo ni kama yeye pia kwa ile pande nyingine.
Kazi ni kushida hapa tao tukifukuzwa mbio tukitoroa mbio.
Tukifurugwa mpaka hata huwezi jua sanse
Tukiingia
Saizi
mugani.
tao mbio.
hata ukiwa hata huwezi kaa umetulia.
Ai.
Juu kitu ya kwanza unashikwa kama umekaa idle utashikwa. Ukiwa na nduthi
Utashikwa.
Hii senke unaingia nayo tao unasikia unaambiwa leta thao 5 ama uache senke.
ukienda unaenda kuingia nduthi, leta thao 5 utatoa wapi? Na umebebana hata so 5 hata so 4.
Na uko umebeba so 4.
Na ukiangalia kitu hujaimalizia kuilipia hiyo
Mpaka jamaa makarao mwenyewe mpaka ananiingia mpaka mfuko.
Karao anakuingia hadi kwa mfuko.
kitu.
Anakuingia kwa mfuko mpaka anakuambia tuma mpaka kitu uko nayo kwa simu.
Bas, toa zote.
Tuma kwa kitu yenye uko nayo kwa
Ama pigia familia yako itume.
Mpaka balance. Sasa hii Kenya inaelekea wapi?
Unaenda unafichwa kwa magari hivyo nyuma, wanakwambia utumie familia yako, upigie simu familia yako itume doo ndo wapate wakuachilie. Sasa hiyo doo
sasa uko Nairobi. Sasa uko Nairobi utafute do na alafu unaanza kupigia watu wa Ocha nini simu.
Simu.
Sasa hiyo ni
wewe ni utume huko Ocha, ama sisi ndo tutumaanishe ama masanke wa huku tuwape.
unafaa kutuma Ocha ama unafaa kutumiwa ukiwa huku tao?
Na masanke wa huku nafaa pia uwapige matransfer, wa huku wapelekwe huko na wa huku wapelekwe huko, sio wakae paliku moja wakizidi kutufinya. Hawa watu pia unafaa Ruto unaonesha pia wewe ni wewe ndo ni kama ndio na wewe ndo wewe tulikupeana tulikuamini ndo tu. Ai my guy please. Tunaumia.
Ndio hiyo sasa.
Tunaumia my guy.
Mwambie asikilize kilio ya
Sikia hiyo kilio ya Kenya.
Wakenya uisikilize.
Hebu angalia mama wangu sasa hivi tunasol naye hapa, sina wira yoyote. Nabaki mimi nauza hivi na mama ndo anaushika hapa. Mimi ndo ai man, ni nini life?
Yenda kupiga hesabu kwa jioni hakuna kitu umepata.
Hapa tunaondoka hapa tukifunga wira ni ya kupata tu dishi ya kukula.
Kuna hata mpaka ya Kenya.
Mwi ai.
Hakuna akeja tu, ni ya kukula tu.
Hii ni life gani mnatuweka? Na mlitupromise mambo mob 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 mob.
Lakini ati hizi hakuna kitu inaendelea.
Mahasoli, mahasoli, mtaso mtaache hizo mtakaa poa poa. Na sisi tunaomba pia tukae poa. Tunaomba tukae poa pia kama hao wengine. Angalia hadi Christmas tulikaa tu hivi, hata kuna
Hakuna hata mtu ameenda nyumbani.
Mpaka bei imekuwa mpaka juu. Unaona mpaka unashindwa. Ocha utaenda ndio saa hizi shule zinafunguliwa. Ndio magari zimepanda bei. Mpaka utashindwa ukienda ushago utarudi aje?
Utalipa utarudi aje?
Na bado ukienda ushago huwezi enda mkono tupu, lazima uachie bado watu ushago bado kitu. Sasa unashindwa, utashindwa bado school fees ndio school fees sasa hii ndio imeongezewa.
Na watoto ndio wao wanataka school fees.
Sasa nashindwa. Hata wakati wenyewe alikuanga hakukuwa hivi. Sasa mimi nashindwa. Ni Christmas utaweka utaenda nyumbani ama ni Christmas ama ni kejo utalipa ama ni mafuta utaweka. Ndudu ulisema utaleta ndudu ya stima. Ndudu ya stima ndio imeongezewa. Hata betri yake sasa imekuwa hata fake.
Inaona
Watu wameanza kutoa vitu fake.
Hata ufanye hata manjo Mwenyezi Mungu hata kuingia jo manjo. Hata watu walipata kama mwezi hata miezi 5 man. Ndudi zeo ndio saizi ndiko juu. Unalipa ndudi daily 700, daily 700, daily 700. Hiyo ni miaka 2. Hebu niambie ni gari nikao unalipa.
Hiyo ni gari hiyo.
Unalipa gari mzima.
Hiyo ni gari.
Hebu niambie ndudi daily so saba so saba ndio hiyo nyumba, ndio kukula, kuna watoto wanataka kuvaa.
Nduthi so saba.
Ndio hiyo shago nataka kutumana kitu. Mpaka saa hii, mpaka hata shago naona pengine uko na kitu hutaki kutumana. Wanaona hata ukiwaambia una kitu wanaona kama unawadanganya. Hadi saa hii mpaka mtu anahata kioshago anasema huyu jamaa anakuanga Nairobi, anafanya kazi gani?
Unawadanganya. Anafanya juu hata hakuna kitu anatuma.
Hata kuna promise utawapatia, ataona hata ukikwambia kitu ataona kama unamdanganya.
Unajulikana tuko kwenye city kubwa lakini hakuna
Unaacha mpaka hata kukupigia simu naangalia simu kwa sababu huwezi shika hiyo simu. Juu ukimwambia hivyo ataona kama unamdanganya. Manze juu hata unafanya tu urudi chini, maana angalia hata watu wa chini. Juu ulitu promise vitu mingi sana.
Lakini hakuna kitu moja anafanya.
Ulitu promise kitu mingi sana na hakuna kitu umefanya. Daily ukienda penye unaenda lazima upatie watu promise. Daily ukienda penye unaenda lazima upatie watu promise. Si utendeze hata promise moja hata tujue hata kesho maana ilikuwa ni hivi ni hivi. Yeah? Yeah? Bila hata tunaweza kukumbuka kama Onyi bila alikuwa kwa kiti. Onyi alikuwa anatumiza hivi na anatimiza. Yeah?
Anasema hivi na
Anasema hivi na anatimiza man. Kwani tutakuwa kama wakimbizi man. Hata wakimbizi walikuja Kenya sasa wanakaa maisha poa hata kutuliko wenye tuko Kenya.
Wakongo wanaishi maisha poa, wa Sudanese.
Yeah? Sasa tunashindwa kwani
Wakongo, wa Sudanese, wa Nigeria ndio wenye mabiashara huku.
si kwani tulizaliwaje? Yeah? Yeah?
Huwezi pata ni mtu wa kutoka sijui wapi wapi, ni wao ndio wako na mabiashara hizo.
Hao ndio kuna biashara huku. Watu wanaweza pata mtu wa Kenya hana hela, lakini mtu foreigner amekuja hapa akafungua business kubwa. Mpaka unashindwa kwani wewe ulikuwa aje?
Biashara huku
Yeah?
Si maduka za
tumenyang'anywa zote.
Mabiashara huku kote tumenyang'anywa zote.
manguo, si maduka za manini, za maspea, si maduka za...
Wewe jamaa hata utafuata utulilie hata malilio yetu hata moja tu manzi.
Tufanye nini sisi?
Yeah?
Ay, serikali tunataka ya mama boga na mtu wa nduthi.
Yeah? Yeah, alituahidi mambo mingi sana mpaka saa hii, mpaka unashindwa.
Serikali ni ya mama boga na mtu wa nduthi.
Kwani naendeleaje? Mpaka ndudi za loan saa hizi nakula watu akili.
Ah.
Eh? Ndudi saa hii unalipa kama 1 1 280 ndudi.
Na mafuta atupunguzie bei. Tuweze kununua hata mafuta.
So tatu, 300, ngiri
Yeah.
Nduthi tutakuwa
300.
Daily sasa unalipa ngiri 300, hiyo ni ndudi ya loan.
tunaziweka kwa maploti zinalala hivyo bure.
Daily kidogo ukienda kufikisha ndudi katikati, watu wanakuja tena kwako wanataka kukunyang'anya ndudi.
Unaenda kutafuta mjei na ni mjei yenye hakuna. Hiyo si poa kiongozi, hiyo si poa.
Na ni watu hao watu tu wanakupatia ndudi wanakuja kutoa ndudi kwa poloti. Na ni watu ndio wanatoa manduthi kwa poloti. Hebu niambie sasa ni kazi gani? Utakuwa unalipa kitu uoni man.
Naomba Prezo malizie maneno, tunaomba pia bado kwako, na tuko na hope na wewe.
Yeah. Inafaa uangalie hata yeye mambo man. Watu credit ndio wanatufanyia hivi, watu wa Mogo ndio wanatufanyia hivi. Kwani tutakuwa wageni wa nani jo? Eh? Ndudu utaliko unalipo kulipa ndudi 160,000 ndio wanarudi tena kuchukua ndudi. Eh? Wanakutafutia mambo mingi, wanakutafutia ground ndogo ndio wakuja kunyang'anya ndudi usiku. Ama ufungue ndio walileka paka truck. Ndio waliweka truck ndio wakuja kufuatilia ndudi paka pesa ziko kwa poloti. Eh? Juu mtu wa nje hawezi kuja, mtu wa nje hawezi tokelezea from nowhere kukuja kuona penye ndudi inalanga.
Kimali ukibakisha kidogo kulipa wanaibeba.
Kama sio watu ndio wanarudi kuchukua ndudi.
Ama unapenda pia hawa life ya watoto wetu pia wakuja waone kama baba yake alivyoteseka, pia naye aishi kiunyonge wa hivyo. Tusikae hivi, si ni wa Kenya.
Kwa ni hadi juu. Watu wamelia kutosha man. Watu wamelia kutosha. Maisha iko hard.
Maisha, gharama ya maisha
Maisha ni
Maisha iko hard
hatupunguzie basi jo.
ngumu saa hizi.
jo.
Maisha iko juu.
Maisha iko
Maisha iko juu man.
Maisha iko juu.
Wewe unapunguza ndudi 5 bob unaongezea 10. Unapunguzia 5 unaongezea 10, unaongezea mbao.
Mafuta anapandisha na tate, anapunguza na kobole.
Unakombozea na kobole. Sasa hiyo ni sasa watu watasaidikaje? Kenya inaendelea wapi? Yeah. Ha? Ha?
Uja my God.
Mpaka tunashindwa. Ha? Kila kitu imeongezewa bei.
kuja.
Hata ukienda huko nyama maana hata mademu jo wameongezea mpaka bei.
Chakula ya usiku saa hizi wameongezea pia bei.
Yaani kila kitu yote imeongezewa bei mpaka tunashindwa Kenya inaelekea wapi ya tuko saa hii.
Tunashinda. Yaani kila kitu imepandishwa tu bei.
Kila kitu imepandishwa bei. Ukienda kwa nini kila kitu imepandishwa bei mpaka tunashindwa. Hata kwa fundi yenyewe imeongezewa bei. Mpaka unashindwa ni nini? Hata chumvi yenyewe ndio imeongezewa bei. Lakini ukiingia kwa kitu ulitupromise vitu mingi sana, ulitupromise vitu mingi sana.
Lakini hakuna chochote amefanya.
Hakuna kitu yote nimeona. Ulitupromise kitu mingi sana, ukiingia kwa kitu ukasema oh, mama mboga, mtu wa nduthi. Ilikuwa ni kama kutuingiza.
Alikuwa tu anatuingiza.
Na kila pale akienda, oh, kila kitu ikiongezwa mafuta kuangi Kenya, anaenda ngako anarudi kama ameongezewa. Sasa tunashindwa tunaelekea wapi?
Amerudi kama
Unaona? Tunaumia manjo, tunaumia. Mpaka hata watoto wetu tutazaa watakuwa watakuja kukaa kwa
Ndo hata wengine wanafika kwa Mackenzie kwenda kujiua.
watoto wetu watakuja kukaa kwa hii maisha ya life tutakaa mpaka saa hii. Tunaumia juu. Maisha imekuwa hard juu.
Life ni turudishie maisha chini.
Eh?
Maisha imekuwa ngumu.
Eh?
Wewe sikia tu kilio tu yetu.
Maisha imekuwa hard. Eh? Maisha imekuwa hard sana juu.
Hadi mbaya.
Na mpaka Sakaja ametunyamazia man juu. Eh? Maisha imekuwa hard.
Mi kwanza mzee nyoka.
Maisha yeah? Mpaka hata tunashindwa sasa hii life ni ya matajiri ama yeah? Life imekuwa hard man, nafaa hata uangalie hiyo life jo. Yeah?
Ni hayo tu.
Na ni hayo tu tumefikisha hapo tu prezo. Ekea mikono yetu na ekea roho zetu pia kutuonesha.
Kae chini man, angalia clip yetu.
Ukitusongeza mbele pia na sisi pia tujue tulikuwa na prezo wetu kama vile wengine, hata kama ni hiyo kidogo pia na sisi tupate kuendelesha familia zetu. Tunaomba
Wewe kiongozi ukiwa na 400 ukuli.
Wewe sikuja hapa nyuma kwani uko mbele?
Oh, unania.
Acha kutupima.
ukamu natupima.
Dedi cha dedi.
Maisha imekuwa
Kama ni kudedi ni tudedi, tumechoka.
lakini naomba tu gava. Gava fanya tu jambo maana tupunguze vitu man. Sio kila siku inapunguzwa 10, inapunguzwa 5 bob, inapunguzwa 10, inapunguzwa 5 bob. Sasa tunashindwa, watu wanaelekea wapi? Maisha imekuwa hard. Ha? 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 Maisha ni hard jo. Ha?
Kuja useme hivyo.
Ngoja ongea ma.
Maisha imekuwa hard man. Bro,
Kama angalia sasa mtu wangu yuko na nini hapo.
maisha imekuwa hard.
Wataka mimi nijifeel vipi?
Hata unaona huyu mama
Hebu angalia wife wangu sasa yuko na nini?
Pikipiki zote vile ziko kwa laini.
Hebu angalia hizo madudu zote ziko wapi?
Kwa shindwa, pikipiki utalipa ama ni nyumba utalipa ama ni watu watakula.
Ndio hiyo sasa.
Angalia vile mapikipiki ziko hapa mingi.
Tumepanga line hapa mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. Sasa tunashindwa, ni pikipiki utalipa.
Tunaambia mafuta itashuka itashuka, haijaishuka.
Ijaishuka
Hajawahi shuka.
Mafuta haijaishuka shilingi hadi shilingi 5.
hadi wa leo. Hadi shilingi 5.
Ya nini?
na inapandishwa na 20.
Na inapanda na 20. Ya nini?
Shilingi 5 inapandishwa na 20 bob. Sasa nashindwa, watu wanaenjoy aje?
Badala ya kushukisha endelea kuongeza.
Ha?
Hatutakufa.
Mungu yuko.
Mungu ako mbele, Mungu mbele.
Basi atakuwa na Mungu. Kama yote tukataa, tutabaki tukisema Mungu atusaidie tu bado hivyo.
Tumebaki Mungu mbele.
Baki tu na Mungu sasa.
Kwa sababu kila kitu, kila mtu yuko na roho ya Mungu.
Saizi ya kula lunch naelekea kufast kimakenzi, kimakenzi.
Ha? Ha?
Labda nikule hii mayai ama smoky 25, 35 nifungie
Nataka tudai Mackenzie.
35 ndio 25 sasa.
hapo jioni. Jioni ati ndo nijipange kukula.
Ndio shikanisha mpaka lunch na supper.
Ati lazima nizungushe mguu, nizungushe, nizungushe, nizungushe. Jioni ati ndo nikule.
Hebu niambie.
Sisi hakuna kukula lunch.
Ya nini?
Ha?
Hakuna haja hata nizungushe.
Sasa hata hakuna kukula lunch.
Utakula lunch alafu
Unashikanisha lunch na supper.
Ni ya nini?
Eh?
Ruto alitupromise masul na hakuna masul wako anaendelea.
Hiyo ni mbaya mbaya buda. Ulisema watu wa boda, sasa nimeipaki iko.
Ha?
hakuna mboga.
Ndio ile inaotajua, ndio ile buda. Nitumia watu ni wabebe.
Ndio ile inaotajua huko. Ha?
Kwani zimekuwa
Oi kiongozi.
Watu wa loan sasa watakupigia simu.
tourist, zimekuwa tourist.
Oi, ndio ile.
Tourist ndo zinakam kutoka huko
Ndio ile boda pale. Anitumia wateja.
Ha?
Anitumia wateja, alisema ako na wateja.
Nasema songa boda ichukuliwe.
Anitumia wateja ni wabebe.
Ha? Hadi wa leo man, watu wanaumia manze.
Sasa gani? Hizo ni za Russia.
Hizo ni form za Russia jo.
Hizo ni za Russia.
Ha? Ha?
Apeleke.
Bado tuko na imani na wewe, tunaomba tu hizo vitu tunavyokuambia utaweza kutusaidia hizo vitu zeke zikuja, hata kama ni down tupate kusaidika pia na mafamilia. Mafamilia zinaumia, zinaumia, my God. Why? Why my president? Napenda Wakenya wenzako baki hivi.
Watu wanaumia jo. Mafuta inashukishwa na 5 bob inapanda na 20 bob. Sasa tunashindwa tuko wapi manze? Tunaelekea wapi? Kwani tulizaliwa wakati wa kulaaniwa? Eh?
Hii imeenda.
Eh? Tulizaliwa wakati wa kulaaniwa ama hata watoto wetu wakuja wakae maisha tuko sahi hivi manjo. Eh? Eh? Tutatafuta do kama do hakuna. Hata ukienda kuiba utapigwa paka risasi.
Upigwe mabamba.
Ndudi yenyewe umechukua ya loan, ndudi yenyewe umechukua loan na bado watu wa loan ukilipa bado watakuja kufungua dudu kwa poloti. Wanakutafutia ground, ukiambia bado wana do asikii.